Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku zilizopita nimeona wanasiasa wengi wamejitokeza kufanya maandamano kwa sababu ya rais, mamake rais yasemekana kuwa alitukana na baadhi ya watu wengine wa siasa. Wametoka watu wengi sana kufuatilia jambo hili, lakini kwa kusikitisha zaidi watu wa Old Town kiasi cha siku kidogo zilizopita nyuma, nyumba za Old Town, baadhi ya nyumba zilichomeka na mali yakaharibika ndani ya majumba na watu wakawa wamelisimamia pale, lakini sikuona wanasiasa wote walisema tutafanya maandamano angalau tuweze kusaidia hawa ambao walipata tabu katika zile nyumba zao na kipindi hichi cha COVID-19. Watu wameteseka, watu mali yao wameharibika, lakini wanasiasa wetu wao wako tayari kwenda kusimamia fulani kwa kuwa ati ametukana. Haya mambo kusikitisha sana. Kwa nini hawakuweza kutoka kwenda kufuatilia mambo kama haya, wakasema na sisi tutafanya angalau tuulize serikali ikiwa itaweza kusaidia katika hizi nyumba za Old Town zilizochomeka? Hakuna hata mtu mmoja waliofanya. Waliofanya ni watu binafsi na watu maskini wale walioko pale mitaani na vyama fulani ambavyo kwa kikawaida wamejihusisha mambo kama haya, lakini wanasiasa wetu hawakuyaingilia. Lau angekuwa ni rais kama ilivyotokea hivi, kila mmoja yuko tayari kuyasimamia. Haya ni mambo ya kusikitisha sana. Imefika wakati kwamba kila mmoja yuangalia nafsi yake, hataki kujua habari ya mwenziwe. Wanasiasa wajipendekeza kwa wakubwa zao. Hilo ndio kazi iliyoko hivi sasa. Hiyo ndio kazi iliyoko hivi sasa. Na tena jambo lingine ni kwamba hicho kilio ambacho chasemekana kwamba mamake rais ametukanwa imefanya kila eneo, yani kila eneo, kila district ama let's say city nzima watu wanazunguka na kwa wingi kusema oh, kwa nini kutukana mtu fulani? Yani haya mambo kushangaza sana. Lakini kweli mwangalia watu wanaoteseka, ni kweli mwangalia wale ambao wako kwenye shida. Kuna watu hawana mapato katika hii karne hii ya sasa, watu wanateseka. Nyinyi mko tu, ukitokea jambo la mkubwa basi ndo kubwa zaidi, lakini leo liko chini si kubwa. Vinasema haya mambo yanaenda vibaya, na sasa narejelea tena kusema lazima kutafutwe mtu ambaye atakuwa sawa kusimamia, ama sivyo tutaanguka tena kama nilivyosema kutangulia kitambo.